Hii ni siku njema, siku yenye furaha kutoka kwa moyo wangu, na ningependa sana kuwasalimu wapendwa wake Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniweka huru. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniweka uhai. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipa nguvu ya kupika siku ya leo mahali hapa niweze kutangaza wema wake. Siku ya leo nataka tukajifunze maandiko katika kitabu cha nabii mmoja anaitwa Hosea. Kichwa cha neno letu siku ya leo kinazungumzia kuhusu Mungu anawashutumu makuhani. Lakini watu wasilaumiwe, wasishutumiwe, maana mimi nakushutumu wewe kuhani. Mungu anasema ya kwamba watu wasilaumiwe wala wasishutumiwe na mtu yeyote, ila yeye Mwenyezi Mungu anawashutumu makuhani ambaye ni sisi. Sisi ambaye ndio makuhani ambaye tunaofundisha neno. Sisi ambaye ni makuhani wale ambaye tumepewa uwezo ni kwa sababu ya kuondoa mashida, ni kwa kuondoa mapepo ndani ya watu wake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa tunasema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba tusilaumu watu hata kidogo, bali Mwenyezi Mungu anatulaumu sisi. Anatulaumu kwa namna gani? Mstari wa 5, huyo ni Hosea 4 kuanzia mstari wa 4. Mstari wa 5. Wewe utajikwaa mchana, naye nabii atajikwaa pamoja nawe usiku. Hapa kuna watu wawili na kuna watu wengi sana hawajaielewa mtu na laini yake ni kani ile Mungu alimuitia. Kuna mtu ambaye ni mchungaji, kuna mtu ambaye ni nabii, kuna mtu ambaye ni kuhani. Hao ni watu ambaye ni tofauti sana, na kuna watu waalimu ambaye wanafundisha hata mienendo ya watu. Lakini hapa nasema wewe utajikwaa mchana, wewe kuhani utajikwaa mchana na utajikwaa pamoja na huyo nabii, na mtajikwaa nyinyi wote pamoja usiku. Nitawaangamiza, maana nitamwangamiza mama yako Israeli. Kilicho ndani yetu Mungu anaenda kukiangamiza. Kilicho ndani ya kuhani anaenda kukiangamiza. Kilicho ndani ya mnabii kinaenda kuangamizwa, kwa sababu sisi mama yetu ni Israel. Kwa sababu pale juu tumeambiwa aje tusiwalaumu, kwa sababu Mungu analaumu sisi ambaye ni makuhani. Angalia hapa tena anarudi kusema ya kwamba atatuangamiza usiku, ambaye ni makuhani pamoja na manabii, kwa sababu hatufanyi kazi kadiri ya mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunafanya kazi vile ambaye tunasikia, tunafanya kazi vile ambaye tunajihisi, tunafanya kazi vile tunafikiria, hatufanyi kazi katika matakwa yake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 6. Watu wangu wameangamia kwa kutonijua. Watu wa Mungu wanaangamia kwa kutokujua huyo Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawajui wamlilie nani, na wajui ni nani ambaye atakaowaelekeza mahali panastahili ili wasiangamie. Maana wewe kuhani umekataa mafundisho. Sisi sasa tumeanza kuogopa watu. Hatutaki kuambia watu ukweli, hatutaki kufundisha watu yale ambayo yanastahili. Alafu wanafika wakati wanakuja wanaangamia kwa sababu hatujawafundisha Mungu ni nani, Mungu anafanya kazi gani ndani yetu. Tunawaogopa. Na kuna siku ingine tulijifunza ya kwamba mahali wachawi, mahali wasinzi, mahali watawekwa, hapo ndio kutawekwa mwoka. Unakuta mtu anakuhudumia, unashindwa, mtu anakuambia vitu ambaye asistahili. Kuna mtu anakuambia kitu ambaye kiko kwa mawazo yake, lakini hakiko kwa neno, na ukimuuliza hilo jambo amelitoa wapi, hawezi akakwambia.
Kwa sababu gani? Chakula Mungu ambaye ametupatia tukalishe wanaye ni chakula kinaitwa neno. Silaha ambaye ametukabidhi ni kwa sababu ya kupigania watu wake, ni kwa sababu ya kupigania maisha yetu ambaye ni neno. Lakini unakutana na mtu anakuanza kukutolea unabii, lakini ukimuuliza hiyo unabii unatoka kitabu gani, ajui. Tuache kufanya kazi kwa mawazo yetu. Tuache kufanya kazi kwa sababu mtu mwingine anafanya. Hapana. Tusifanye kazi kwa vile vitu ambaye tumeona. Hapana. Tufanye kazi kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu na neno. Mungu ndio neno, na ananena wapi? Kama siku ya leo ananena kupitia kitabu cha Hosea 4 kuanzia mstari wa 4. Na hapa mstari wa 6 ndio anasema aje? Anasema aje? Anasema watu wangu wanaangamia kwa kutokunijua huyo Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yule mtu hajui Mwenyezi Mungu ni kama ule mtu ambaye ako kwa kichaka hajui mahali anaelekea. Ni kama ule ambaye ni mpotefu ambaye amepotea hajui anapita njia gani. Alafu akasema wewe kuhani umekataa mafundisho, hutaki kufundisha watu, hutaki kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Wewe kuhani uliyemwakiliwa mafuta ukakabidhiwa pimbo za nyumba ya Aaron, hutaki kufanya kazi. Wewe unasikiza vile ambaye manabii wametoka kila upande, wengine hata wajielewi. Hata ukiuliza mtu anakunabii nini hajui. Unaanza kuwasikiza, unaacha mahali unastahili, mahali Mungu alikuita, unaacha, unakaa kando. Bia hiyo mstari akasema ya kwamba na nimekukataa kuwa kuhani wangu kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, nami pia nitawasahau watoto wako. Wewe ambaye umesahau mapenzi yake Mwenyezi Mungu, wewe ambaye umesahau kazi yake ile ambaye amekukabidhi wewe, maandiko yanasema ya kwamba hata wewe Mwenyezi Mungu atakukataa. Huyo Mwenyezi Mungu atakataa watoto wako. Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ndio anaita watu. Mungu mwenyewe ndio anakutuma. Unavaa wewe ushike laini yako usije ukakataliwa. Unavaa ushike ile laini Mungu amekupatia umfanyie kazi, usije watoto wako wakakataliwa. Angalia wakati Musa alisengenywa na ndugu zake ambaye ni Aaron na Miriam. Maandiko yanasema ya kwamba aliwaita na Mungu akatelemka na wingu la moto na akawauliza, nyinyi kwa nini mnasengenya mtumishi wangu ninayenena naye ana kwa ana? Kama nyinyi mngekuwa manabii wangu, si ningekuwa nimewatokea kwa ndoto ama nimewatokea kupitia maono. Wewe wakati unaamka unajiita nabii, wewe wakati unaamka unajiita kuhani, hebu angalia ni wapi Mungu mlikutana akakuita. Angalia ulipita mateso kani, kwa sababu mtu yeyote ambaye ni kuhani amepita mapito ya machungu. Mtu anaitwa kuhani ni mtu ambaye alikuwa anakata hata kazi ya Mungu akaponea katika tundu la kifo kwa sababu ya kukataa kazi yake Mwenyezi Mungu. Wewe unatokea from nowhere pamoja na raha zako, unaingia unaanza kujiita nabii, unaanza kunabii watu kulingana na mawazo yako. Na ndipo sababu maandiko yanasema ya kwamba watu wangu, makuhani wangu mumekataa mafundisho. Hatutaki kufundisha watu ile njia Mungu anaita watu nayo. Ukienda uone tu ambaye huyu ni askofu, ambaye ni nabii, hajaamka tu hivi from nowhere akaanza kuwa nabii, amepita mateso chungu zima. Kuna mwingine anakonjekanga karibu akufe, ni kwa sababu ya kukataa kazi yake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati anakili na anakubali, Mungu anamweka katika position yake. Alafu wanatoka kwenye wanatoka, unaanza kuja kumwambia nimeona jeneza kwako, nimeona sijui ni nini nimepepa, nino. Hapana, tuache kufanya kazi ya Mungu hivyo, kwa sababu sisi tunaambiwa ya kwamba tusipofundisha Mungu atatukataa, tusipofundisha atakataa mpaka watoto wetu.
Na ndiposa unaona watoto wengi wa watumishi wengi ambaye hawako sawa. Utakuta watoto wakihesabika kwenye kuna mandawa ya kulevya. Unasikia hata wa mtoto wa pastor fulani ako huko. Kwa sababu gani? Hajafanya kazi ya Mungu vile inastahili. Mungu alimkataa na akaongeza ukataa mpaka watoto wake. Unasikia kuna wasinzi ambaye wako mahali, unasikia kuna watu wanaharibu ndoa za watu na maajabu. Unasikia mtoto mmoja kwanza ni wa mchungaji. Msilaumu mchungaji, mlaumu huyo mtu, hiyo kitu kiko ndani yake ambaye hajaitika hiyo wito. Kwa nini sisi ifike wakati tuanze kukataliwa na Mungu? Ni kwa sababu ya watu. Ni kwa nini tupikie kukataliwa na Mungu tusipofundisha? Tutafundisha bila ambaye inastahili. Wale ambaye ni wa Mungu wajitokeze. Wale ambaye wanamtafuta Mungu wajitokeze. Waweze kunena neno lake Mwenyezi Mungu. Waweze kufundisha watu. Waweze kuambia watu wakaribie neno. Waweze kuambia watu wakaribie, kwa sababu huu Mwenyezi Mungu ako pamoja na sisi. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anayetutazama. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anayesikia sauti yetu. Kuna Mungu katika mbingu anatuangalia, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Methali 15 mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba macho yangu iko kila mahali ikitazama mema na mabaya. Ukiingia Isaya 59 mstari ni wa kwanza, maandiko yanasema angalia, mkono wangu sio mfupi hatiwezi ukaokoa, wala sikio langu sio nzito ati aliwezi likasikia ombi lako. Lakini dhambi zetu ndizo zimetutenga naye Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona wale ambao tunaitwa makuhani hatuwezi tukafundisha vile ambayo inastahili, kwa sababu hatutaki kukwasa watu. Wacha mtu akwasike kwa ukweli. Kama unajua kabisa uliitwa na Mungu, hakuna mtu yeyote kuanzia siku ya leo ambaye utasikia anajiita nabii ambaye ni amechakuliwa na Mwenyezi Mungu, huwa achakuliwi kwa raha. Ni mtu ambaye alipita milima, akapita maponde, akikataa kasi yake Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu kwa sababu mkono wake si mfupi, anakushika na anakuleta katika maisha yake. Hata mwingine anataka kusikia kujiua, lakini hawezi kufa kwa sababu Mungu anajua ya kwamba ni mtumishi wangu na siwezi kubali angamie. Angalia Jona, alikataa kasi yake Mwenyezi Mungu wakati alituma katika Tarshishi, lakini maandiko yanatuambia ya kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu ulimtoa ndani ya meli, akamweka kwa taksi ambaye hakulipia chochote, akajikuta Ninawi. Kwa lakini huwezi toka hivi leo Mungu anasema, Mungu anafanya na hujaitwa. Hujaitwa. Hebu jiulize uliitiwa wapi? Hiyo ni kitu moja wanafaa kujua. Na kuna kitu kingine, huwezi ukabarikiwa hati uko na vitu, hati wewe ni kuhani, wewe ni nabii, wewe ni mchungaji. Hapana, Mungu anapatia mtu jambo moja aweze kuenenda na hilo jambo mpaka mwisho. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba Mungu atatukataa na tena atarudi akatae uzao wetu. Yeyote anajua ya kwamba Mungu alimuita kama kuhani, yeyote anajua ya kwamba Mungu alimuita kama nabii, alimuita kama mchungaji, alimuita kama mwalimu, aweze kushika neno lake Mwenyezi Mungu bila kuangalia kando. Yes. Bila kuangalia kando. Bila kuangalia kando. Usitake kujua kunaenda aje. Na ndiposa Isaya 62 maandiko yanasema ya kwamba sitakaa kimya ni kwa ajili ya Sayuni. Nitapaza sauti mpaka Mwenyezi Mungu asikie hitaji la moyo wangu, kwa sababu wewe ni mtumishi wake. Angalia, alitokea mtumishi wake anaitwa Yeremia 33 mstari wa 3, akamwambia niite nami nitakuitikia na nitakuonyesha mambo makubwa ambaye we mwenyewe hukuyatarajia. Akaongea na Daudi Katika kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 15, niite wakati wa shida nami nitakuitikia nawe utaniheshimu. Lakini utatokea from nowhere unakuja unaniambia Mungu alisema utakufa kesho, nipatie hiyo maandiko inasema nitakufa kesho. Utokee tu from nowhere ukuje uniambie niliona wewe uko na ugonjwa mbaya ndani yako. Niko na ugonjwa ndani yangu, alafu kuna maandiko yananiambia kwamba nitapona. Niambie hayo maandiko kwa sababu naamini ya kwamba katika Zaburi 147 mstari wa 3 maandiko yanasema ya kwamba tutaponywa majeraha yetu. Hakuna ngali ainanga pancha. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kuweza kuniponya hilo jeraha. Mstari wa 7. Katili makuhani walivyoongezeka ndivyo wote walivyozidi kuniasi. Basi nitaigeuza pahali yao kuwa aibu. Vile makuhani ambaye wanaongezeka, makuhani ambaye Mungu hajawaita, ndiposa naye aibu inaanza kutokea kwao. Na ndiposa wanaona Timotheo akasema aje? Timotheo akasema wacha wakuwekelee lakini sikushike. Wacha wakuwekelee, wacha wakuite mchawi ukijua wewe si mchawi. Mungu mwenyewe anajua wewe si mchawi. Siku moja saa 6 mchana atajidhihirisha kwao, wewe si mchawi. Wacha wakuite wewe ni msinzi, lakini wewe si msinzi. Saa 6 mchana Mungu atajidhihirishia watu wote kwamba wewe si msinzi. Lakini ukiwa wewe si kuhani na ukajiweka kuwa kuhani, Mungu atakufuatisha aibu mchana peupe. Na ndiposa unaona siku ya leo neno la Mungu halina test. Kwa sababu kani? Atakwambia, si unaona ule mchungaji wa pale alifanya akafanya akafanya, si unaona ule mchungaji wa pale na pale kwa sababu ule uungu hauko ndani yake. Mungu hakumuita. Mungu hakuna siku anatengeneza kitu ambaye kiko na aibu. Hapana. Ukisoma katika maandiko katika Romans 10 mstari wa 11, maandiko yanasema ya kwamba anayenitumainia mimi Mwenyezi Mungu hakuna siku ataaibika. Kwa hivyo bila makuhani wanasiti kwa wengi, ndiposa wanaye wanasiti kumwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu hawajijui, hawajui kwenye wametoka. Mtu ananena maneno yake katika kinywa. Ukisoma katika Yeremia 23, maandiko yanasema ya kwamba wale wao wachungaji wanaotawanya kondoo zangu, hasira yangu ikishuka nitawaangamiza wote na nitaleta wachungaji wengi, nitawaleta kila kona ya nchi. Mungu wangu aweze kutuonea huruma. Mstari wa na ndiposa unaona anasema wanapo siti kuniasi, basi nitaigeuza pali yao kuwa aibu. Mkiona watu wengine wanaaibishwa, enda kwa makoti, enda kwa makoti, enda uombe, uambie Mungu kama hakumuita Mungu, badala aendelee kumwaibisha namna hii, mweke katika opposition nyingine ile ungetaka akufanyie kazi, kwa sababu ako na ile matumaini ya kukufanyia kazi. Mstari wa 8, wanajisifisha kwa sadaka za watu wangu, wanajisifisha kwa sadaka za watu wangu. Wadhambi wana hamu sana ya kuwaona wametenda dhambi. Sio mimi nazungumza, ni Hosea ambaye alikuwa nabii wake Mwenyezi Mungu. Anasema makuhani wengi kwa sababu Mungu hakuwaita, wanataka tu kujisibisha wenyewe kupitia watu, kumiliki watu. Unakuta mtu anajiita nabii, unashindwa huyo mtu ukimwangalia na anafunganga siku gani. Ukiangalia huyo mtu katika nyumba za burudani yako huko, unashindwa huyo mtu dhamiri yake anamwambia namna gani. Anastukianga Sunday, anakumbuka kumbe mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini hizo siku zingine amesama katika dhambi. Huu ni wakati Mungu amekasirika na sisi, na ndiposa unaona kuna mambo machafu inaendelea duniani, na ndiposa unaona hatuna uwezo wa kusimamisha mambo machafu. Tunashindwa mpaka na ulimwengu. Watu wa ulimwengu wametushinda.
Sisi ni viongozi, tumetumwa naye Mwenyezi Mungu tuweze kuombea hata nchi. Na ndiposa ukaona Mungu akakuja akasimamisha kisasi kingine. Si kinajiita Gen Z, kinasikika kuliko watumishi wake Mwenyezi Mungu, kinasikika kuliko au makuhani ambaye wamejitokeza wakisema sisi ni makuhani wake Mwenyezi Mungu. Na wakiamua kusema kutenda wanatenda, lakini sisi wenyewe hatufanyi hivyo. Kwa sababu tukitaka kuinua kichwa unakongwa na ruti. Inua ukikongangwa, kama ni kwenda ukiendanga, kwa sababu kuna Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Mstari wa 9. Lakini wanatakayo wapata watu yatawapata makuhani. Hao watu ambaye wewe mwenyewe Mungu amekupatia, yale ambaye yawapata, hata wewe yatakupata wewe. Nitawaadhibu kwa sababu ya mwenendo wao, nitawalipisha matendo yao wenyewe. Watakula lakini hawatashiba, watasini lakini hawatapata watoto, kwa sababu wameniacha mimi Mwenyezi Mungu na kufuata miungu mingine. Ndio hawa kwa makuhani wa aina hiyo, makuhani ambaye amheshimu Mwenyezi Mungu, makuhani ambaye wasikii sauti yake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba watakula lakini hawatashiba, watasini lakini hawatapata watoto. Hamuoni sisi tunaelekea njia ambaye si njia ya kawaida. Sijataja mtu, ni maandiko katika kitabu cha Hosea 4. Wewe mwenyewe ndio ujisomee pale uone makuhani ambaye Mungu ajui wameongezeka wakitoka wapi, naye anasema ya kwamba chenye atawapatia yeye mwenyewe ni aibu. Na nilisema siku ingine, hakuna dhambi mpya duniani. Mungu anajua kuna kusini, watasini lakini hawataweza kupata watoto. Watafanya mambo machafu lakini hawatabarikiwa. Baraka zao ni za muda, na ndiposa unaona unabarikiwa wewe kuhani, unakuwa na sadaka mingi na kubwa, lakini badala ya kusaidia wanaostahili kusaidika, wale Mungu amekuitia, unaona magonjwa yanakupamia, magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ambaye hayana mwisho, unakuta pale umeumia sana. Tuungane sisi kila mmoja ambaye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, apige makoti aulize Mungu, mimi ni nani katika macho yako? Mimi Mungu nakutamani kukufanyia kazi, naomba unipe mwelekeo, unataka nishike direction kani niweze kufanyia kazi kwa amani, nisiujiweke miguu yangu kwa kazi ambaye si yangu. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba makuhani wa aina hiyo atawageuzia mambo yao iwe ni aibu. Kwa hivyo mkiona watu wanapatwa na maaibu, msije mkajiuliza ni kwa nini. Ni kwa sababu Mungu si yeye aliwaita huko. Hapana. Kwa sababu anasema walio wake hakuna siku wataaibika. Watakao mkimbilia wale ambaye ni wake aliwaita, hakuna siku watakutana na maaibu. Hakuna siku watoto wao watalala njaa. Hakuna siku watoto wao watakosa mema. Mwenyezi Mungu, naomba Mungu wa Israeli upate kutuangalia, tuache kutafuta sifa kwa watu. He Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, uweze kutuangalia na kutuongoza vile uliongoza wana wa Israeli. Angalia wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa. Kupitia agano lako Mungu wa mbinguni uliwapitisha katika bahari ya Shamu kama barabara. Ukisoma Isaya 43 mstari wa 16. Na sisi ambaye ni makuhani tuko ndani yako. Wakati huu tunaona tunafuatwa na mateso, tunafuatwa na mambo machafu. Tutengenezee barabara kwa agano lako, tuweze kusimama na wewe, ewe Mwenyezi Mungu, usituache. Unaona watoto wadogo Wameinuka, wengine ni waimbaji, wengine hata, lakini unashangaa chenye kinatoka kwa kinywa, mpaka hata anaitwa kwa sherehe na mchungaji aende akaimbe, na aliona pile ile kazi yote alifanya kuanzia Monday to Saturday. Kwa sababu sasa ni mitandao na kila mtu anaona chochote ambaye kinaendelea. Unakuta mwenye amemuita na huyu mwenye amemuita hata hajamwambia hapo ulifanya makosa, kwa sababu anamuogopa. Anajua sasa huyo jamaa kwa sababu anajulikana, huyo ndata anajulikana, nikimwambia hivyo kanisa haitaweza kukua na watu wengi. Kuna watu wanaenda kanisa kwa sababu walisikia Sunday tutakuwa na mgeni fulani. Aibu asitatuondoka. Tuhubiri injili lake Mwenyezi, injili lake vile inastahili. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba tumekataa kazi yake, naye atatukataa. Na akaongeza kusema ya kwamba atakataa mpaka watoto wetu. Utakubali mtoto wako akataliwe na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kutokufundisha vile kuna stahili? Utakataa kufundisha neno lake Yesu ni kwa sababu we mwenyewe hatunaogopa watu watasema nini? Hakuna siku ulipewa hesabu ukaambiwa plan na plan ndio utakuwa ukihudumia. Hapana. Au wanaletangwa na Mwenyezi Mungu. Wale ambao unaona wastahili hata wakiondoka Mungu ataleta wengine. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba hatutaishi kwa dhambi, ndio neema iweze kuwa mingi. Mungu wetu yupo, huwa halali, huwa asinzii. Ako kazini kila wakati. Anaangalia matendo yetu. Ukisoma Isaya 49 mstari ambaye ni wa 16, anasema ya kwamba ametuchola katika kiganja cha mkono wake, anaona kuta zetu daima. Wakati we mwenyewe unasini. Kwa sababu maandiko yamesema ya kwamba makuhani mtasini lakini hamtapata watoto. We wakati unasini, Mungu akikuangalia katika kiganja cha mkono wake, anaona kuta zako zikikaa namna gani. Mwenyezi Mungu tuangalie. Mwenyezi Mungu tuonee huruma, tupatie ufunuo. Tutangaze neno lako vilivyo. Kuna malaika anaitwa Gabrieli, Mungu akuleta ripoti. Wacha atuletee ripoti kwa maono, wacha atuletee ripoti kwa ndoto, tuweze kurekebisha njia zetu. Kwa sababu siku hizi neno lako Mungu hapa duniani ni kama sai, haieleweki. Hata tunatukana mpaka na watu wa dunia. Ni sisi wenyewe tulikubali, tuweze kukubali iweze kutukanwa. He Mungu wa mbinguni, nakuomba uweze kunipa ufunuo mahali ninakosea Mungu, na nirekebisha, ewe Jehova Mungu wa mbinguni, kwa sababu yale nilipitia ndiposa nipike siku ya leo. Ninaamini ya kwamba u pamoja nami, na nikikuita huwa naitika. Na kuomba Mungu wa Israeli niweze kupeana mafundisho yale ambayo yanatoka kwako, kwa sababu yeye ni Jehova. Wacha watu wako wakae kwa amani, na ninawatakia amani milele na milele. Amina.